Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki pendwa cha Leo na Mungu, ambacho kila siku tumedumu kukuletea masomo haya ya kila siku asubuhi. Na nikukaribisha sana katika siku ya leo. Unaletewa kipindi hiki na mimi mwinjilisti Anania Paul kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Na katika siku ya leo tutaenda kuangalia somo zuri sana ambalo linasema siri ya utakaso. Na katika siku hii tutaenda kuangalia mambo manne, ambayo la kwanza ni kufanana na sura yake, la pili ni kufanya kazi yake, la tatu ni kuamini, kutii na kutumaini, la nne neno la Mungu hutakasa. Nikukaribishe katika ombi asubuhi ya leo tuweze kuendelea na kipindi chetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na tunapoenda kuangalia somo hili zuri, siri ya utakaso, katuongoze, kamuongoze mtazamaji kusudi aweze kupata kitu siku ya leo. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Basi katika hili somo zuri, siri ya utakaso, fungu letu kuu kutoka katika kitabu hiki cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na ule mstari wa 6, anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiyo aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Na twende kuangalia siri za utakaso ni kama zipi na kuna hatua gani kwa ajili ya kufikia utakaso huu. Kitu cha kwanza kufahamu siku ya leo ni kufanana na sura yake. Katika kuhitaji utakaso kutoka kwa Mungu, lazima tuweze kufanana na sura yake. Ni kwa namna gani hii basi? Hii ni kwa njia ya kupitia imani ya Yesu tuweze kujenga tabia kamilifu kwa ajili ya kuishi hapa duniani na kumtegemea Mungu na kumpendeza Mungu, lakini pia na wanadamu. Kwa hiyo kupitia hiyo tunaweza tukafanyiwa utakaso huu ambao ni wa pekee sana. Lakini kitu cha pili ni kufanya kazi yake. Ni kwa namna gani Mungu anafanya kazi? Tunafanya kazi ya Mungu kupitia fikra zetu. Kwa hiyo Mungu anabadilisha mawazo yetu kusudi yaweze kuelekea kuweza kubadilisha maisha ya watu, kuongea nao na kuwashawishi kwa ajili ya Mungu kuwatumia na kuweza kuwakomboa. Kwa hiyo kupitia fikra na kupitia kufanya kazi ya Mungu tunapatiwa utakaso. Lakini kitu kingine ni kuamini, kutii na kutumaini. Katika kitu cha pekee sana katika somo la leo la siri ya utakaso, tumeambiwa kwamba tuweze kuamini chochote ambacho tunakifanya kama neno la Mungu, tuweze kuamini. Lakini pia tuweze tukishaamini tuweze kutii. Mungu anahitaji kwamba tusiweze kuuliza uliza maswali katika neno lake lolote. Hivyo tukishaamini na tuweze kutii, lakini pia tuweze kumtumaini, tumtumaini kwamba sasa baada ya yote kupita, hata kama tutakuwa tumepitia mahangaiko mengi sana hapa duniani, basi katika siku zile za mwisho atapata kutuokoa. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anahitaji siku ya leo. Lakini pia kitu cha mwisho, neno la Mungu hutakasa. Neno la Mungu hutakasa. Hutakasa kivipi? Neno la Mungu lolote hutakasa, kwa sababu neno lote la Mungu lolote lina uhai ndani yake. Na ndio maana tunasoma Biblia, tunaambiwa kwamba Biblia imeandikwa na wanadamu, lakini kwa kupitia kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandishi yote ya Biblia unayoyaona, hata kama ni ahadi za Mungu, hata kama ni mambo mbalimbali, mambo ya uchumi, mambo ya kijamii, mambo ya kiimani, basi hayo yote Mungu anahitaji tuweze kuyaamini, kwa sababu neno la Mungu hutakasa. Kwa hiyo kwa kupitia njia zote hizi nne tunaweza kupata utakaso. Siri ya utakaso ipo katika mambo yote haya manne. Kwa hiyo nikaribisha sana mpenzi mtazamaji kwamba hebu endelea kufuata mambo haya kusudi uweze kuendelea kutakaswa na Yesu Kristo, na hatimaye siku Yesu atakapokuja basi aweze kukulaki mawinguni. Basi tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.